Mgomba.
Yes sir.
Sasa katika hizo siku 100 alizopewa Ruto, wewe unaoneleaje? Unaweza mpa max ngapi kulingana?
Mimi sahii wewe kwani una homa wewe vipi?
Sijali.
Ah, unajua rais aliyetoka alikuwa amesema kuna corona ambapo hatujui kama ipo.
Story ndio imeniguza hiyo. Corona iko ila jibu maswali kwanza.
Nakuelewa babu, nakuelewa babu.
Mkuu anakuuliza.
Nakuelewa babu. Hasa mimi kulingana na serikali ya Ruto.
Aha.
Ruto ni mwanaume. Ruto ni kidume.
Aha.
Niulize kwa nini babu?
Dum. Kwa nini unasema?
Ruto kwanza siku ile alifika Sultanianz huku Sultan hapa. Penye tunabanjia saa hii.
Ah. Ah.
Ruto alinijenga. Niulize kiaje?
Aha. Kiaje sasa hapo?
Mimi alinipatia mpaka bonza wake wawili. Alinipatia ngiri so, ngiri 100. Pesa ya Kenya.
Ah. Na hiyo haikuwa kwa Hustler Fund hiyo.
We, ile siku ulinunua pombe pale Kadhamboni?
Hiyo siku sasa mpaka huko Kilimanjaro nikabaia wasee juu nilipata pesa ya bure juu ya rais wetu kuingia Uhuru.
Bwana. Juu nilishindwa vipi wewe unanunua jaki?
Si ni hiyo pesa babu.
Mzinga. Na Ruto ni rafiki yako.
Mm.
Is a man of me bana, vipi?
Aha. Tuendelee.
Aha.
Sasa baadaye after kupewa hizo hela, mimi mpaka saa hizo siku 100 zimeisha.
So,
Mimi namtambua kaa dume, is a man.
Yule jamaa ni gentleman.
Ni gentleman. Juu hata sasa unaona sasa babu venye eti kuna eti pilika pilika eti nini oh.
Kwa hivyo aha.
Ah, si kwa wengi, mimi nampa 100% hata ongeza 10 zaidi yake.
Ehe. Aha. Kwa hivyo namwekea maki tuseme 110.
Namwekea zote 110.
Ah, ah, ah.
Ah, ule ni best yangu, kama ndugu yangu, yani babu babangu mwenyewe.
Basi ule ni mtu wa watu ule.
Ni mtu wa watu.
Sasa kwa hivyo naye Bwana Kadume unaweza mwekea President Ruto maki ngapi kutoka siku 100 zizishe sasa?
Ruto.
Ruto huyu mheshimiwa.
Ruto nampongeza sana kwa ile kazi amefanya.
Ehe. Mhm.
Cha kwanza,
Aha.
ametubadilishia nchi.
Ehe, hiyo ni moja ni.
Unajisikia hata kama wewe ndo ulikuwa yule hustler mdogo kabisa mwenye ako pale chini kabisa.
Aha.
Saa hii uko na siku.
Kweli kweli.
So
Yaeleweka, yaeleweka babu.
Aha.
ina maana mambo mazuri, lakini ikimaliza ambia hao watu wake, hao wafanyikazi wake hawa.
Ehe. Aha.
Wajua mimi nilichukua Hustler Fund.
Aha.
So ambia waache kunidaidai ovyo ovyo. Mimi nitawalipa pesa yao hivi karibuni, nitawasort.
Si bure juzi ulikuwa umekasirika kasirika eti wanakuitisha wanakuitisha. Kwani hiyo pesa inachukuliwa baada ya wiki moja ama inakuwa namna gani?
Iko hivyo bora nimetuma ujumbe.
Umewaeba sasa, hongera kwake ajie sasa apate tohara hiyo.
Kwa hivyo mnasema Hustler Fund mtalipa bado pole pole.
Tukatai, lakini mdogo mdogo tu tutalipa. Au sio bwana Mgomba?
Aha.
Nakuelewa babu. Hivi mimi walikuwa nipatia 500,000.
Aha.
Siku ya kwanza mimi kuitisha pale.
Aha. Aha.
Hiyo 500,000
Aha.
nikasema hapana. Ilikuwa shilingi 500, si 500,000, samahani kwa 500.
Ah, 500 eh?
Mimi nikasema badala hii 500 wacha ningoje tena iongezeke baadaye baadaye, nikidhani kama itakuwa ita gain.
Aha. Mm. Aha. Ni mingi.
Kumbe wapi?
Na si ungekopa kwanza hiyo ndio sasa uongezewe.
Si ilibidi nikachukua hiyo 500, lakini nilimlipa jana.
Eh, hiyo sawa.
Lakini hawa jamaa wake hawa wanaitafuta zaidi baba.
Aha. Ah.
Sauti simu tilili tilili. Ah.
Wanataka.
Congratulations but pay your whatever.
Ah.
Katika
So umesema sasa yako ulikuwa umelipa jana mkopo yako ya Hustler Fund hiyo.
Yangu nililipa jana. Nikidhani watanirudishia tena nipate ingine wapi, lakini sikudharau, niliheshimu tu.
Aha. Ehe. Uheshimu sababu hela watu wamekopa sana, ndio maana saizi hela hazitoki haraka mpaka mlipelipe wenzako wengine pia walipelipe, ndio hela itazidi kupanda sasa.
Nakuelewa babu. Aha.
Eh.
Unajua advantage yangu kubwa nilitekea wapi? Ni yani nilichukulia wapi?
Ehe, wapi hapo?
Unaona mahali kuna semekana ati mambo ile CRB. CRB nilikuwa nadaiwa mahela mahela na macheda.
Ehe. Kabisa hela nyingi sana.
Mahela mahela na macheda.
Sasa ikabaki pale Kadume, mimi juu siko pale tena, nika gain, nikasema wacha nipate kwanza hata kama ni chwani hii 500 nini. Nikaona mara kwanza ametumia text, unaweza pata hii 500. Nikasema sitaulizia leo.
Ehe.
Kesho yake tena wakanitumia. Siku ya tatu tena nikasema wacha nichukue, lakini yangu nimerudisha jana.
Aha.
Aha, ni vizuri sana. Wakenya wengine pia wakiendelea kurudisha mikopo itazidi kupanda.
Aha. Nakuelewa babu.
Ehe, kwa hivyo bwana Kadume naye alikuwa amesemaje? Yeye alikuwa amelipa eh?
Changu mimi nasema
Mhm.
bwana Prezo takusoti.
Mhm.
Ila hao watu wako
Eh?
waambie wanidai polepole, mimi ni mtu najijua. So nitasoti hiyo kamkopo nilipewa na Prezo.
Ehe.
Aha.
Na unajua tukiendelea hivyo venye nimeona bwana Mgomba.
Nakuelewa babu.
Nimeona hii Kenya tutakuwa tukiongea kikarao, kiavandi.
Ukiva kile ile sio ni Kalenjin huko hivi.
Ile zina wewe kichana unakumbuka chusi.
Ile ati hapana unajua, eh?
Chaza chusi chioni.
Juzi jioni.
Tulikutana na mchamaa akanitwanga akanifanya hivi kitu gani kitu chemuge.
Aha. Nakuelewa babu. Chamuge missing.
Kitu itakuwa hivyo.
Sasa nashindwa hii lugha hii sasa watu wanabanja na uelewe wanamaanisha nini, lakini ni sawa tunaweza kubali ni lugha yao. Juu mimi nikifikiria kwanza tangu nizaliwe siku ya kwanza kujua maaskari ni hiyo lugha tu ndio ubanja. Sasa sijui wao sasa hao watu
Sasa tutakuwa tukikaa kiakarao sasa. Tutakuwa tukibonga hivyo hata tukutana, wewe vipi avante?
juu ya prezo.
Kitu gani unafanya? So nakuulizaje bwana Mgomba?
Sema babu.
We hii story ya huyu msichana wa Instagram wa Kiambu
Aha.
mwenye aliposti picha yake safi akiwa venye akiwa Chembwere.
Naikumbuka, naijua, niliona babu. Niliona.
Saa after kupost kuna venye watu walichangia wakaandika ma comments nini, madamu mrembo jana kesho yake kuja kusoma zile message zikawa zimbambi. Kukakaa kidogo demu akajitoa uhai. We bwana Mgomba, hiyo story unaioneleaje?
Kitu cha muhimu sasa utambue babu ni kuna tumeumbwa tukiwa tofauti. Sisi wote ni wanafiki.
Yeah.
Tuliumbwa si wote tukiwa sawa, lakini aliye juu ndiye anajua.
Ndo anajua
Juu kuna kitabu inaitwa Animal Farms.
Animal Farm
Animal Farms, yeah. Animal Farms, Kiingereza babu.
Kizungu.
Sasa kuna wanamaanisha kuna hiyo Animal Farms ati kuna wanyama wakubwa zaidi ya wengine, lakini kwa Mungu kulingana na Biblia, Kristo, yani ile Mungu yenyewe mwenye iliandikwa Kiswahili, Kikamba, Uislamu tutoke kidogo. Juu ipo, lakini in Christianity wanasema Animal Farms ati wanyama wote wako sawa, lakini wakasema kuna wale wako zaidi ya wengine.
Kweli
Juu sasa huyu mnaona mwenye alijifanyia maneno hiyo, inamaanisha ako tofauti na sisi.
kweli. Okay.
Tofauti na sisi aje? Yeye aliona ni kama hayuko lonely, old one out.
Okay.
Old one out ni kumaanisha nini? Kumaanisha wewe ni kama wewe, yani upasi kuwa.
Ako nchi.
Sasa ndio akajifanyia hivyo.
Okay, sawa. Na wewe bwana Mgomba, wacha nikuulize kitu moja.
Nakuelewa baba, nakusikiza.
We kitu kama hiyo wenzako wamefanya ujisikie kama umetoweka, yaani inaweza kufanya ujitoe uhai, kwani unajua mahali unaenda ni wapi na utapokewa vipi?
Hiyo ni ngumu kujibu.
Na kwa maandiko inasema ukisha dedi hivi hukumu immediate
Lazima ipo.
hapo tu hiyo siku, unaona. We vipi we ukijiamua kujiondoa uhai saa hii, ukifika kule utahukumiwa gani?
Nitahukumiwa juu nimejua.
Umejua, si ndio?
Hivi hapo hapo.
Matatizo itaanza hapo hapo. Wewe unaweza jitoa kwa ajili ya kitu kama hiyo, ushenzi ushenzi.
Siwezi, lakini kuna ile inaitwa eternal life. Eternal life ni ile maisha after wewe mwenyewe kama umejiua, umejinyonga, utumie dawa ujitoe uhai. Huu mwili ni wa Mungu, si wako. Si wewe ujiliumba babu, vipi? Umenielewa?
Nakuelewa.
Si wewe ulijiumba. Kwa hivyo umeharibu hekalu la Mungu. Juu uhai wako si wako. Yaani wewe ndio uko hai, lakini si wewe uko hai. Mungu ndiye amebeba uhai wako. Your soul. Soul Kiingereza yani. Kwa hivyo sasa ukijiua utahukumiwa. Venye tu unamaanisha babu. Najua Kadume anapenda wewe juu wewe umesoma sana.
Mi nimesoma sana, nimesoma mpaka yani ndege wani zikabemberuka na vitabu vikabemberuka pia.
Unaona hata hii barua yangu ya chief, hii mambo ya chief kama hii fimbo hii. Hii fimbo ni ya chief, unajua vizuri. Lakini
Hii ni achieve.
Lakini uchifu wangu niliongana ndio nikapewa hii kazi.
Wamasai hiyo ni ile Wamasai wanaitaga olaigwanani.
Olaigwana ni olaigwana.
Olaigwanani mzima.
Olaigwana ni mzima. Sasa mimi unaona hii fimbo hii ni ya Kimasai hii. Hii sasa hii ni ile inaitwa orngironget.
Ologirongeti.
Orgironget. Sasa ninalo, lakini fimbo ya chifu ya kawaida ambayo anapaswa kuwa, haipaswi kuwa hivi. Anapaswa kuwa kadume keusi.
Hii imeongezwa kitu.
Imeongezwa kitu. Kwa hivyo natumia hii. Mpaka haya mavazi haya nini oh. Sasa mimi natumia hii. Juu sikusoma.
Chenye kiko bwana chief Olaigwanani.
Nakuelewa baba. Ehe.
Mi rambirambi zangu natuma kwa huyo msichana. Na msichana mwingine asichukue huo mtindo huo wa kujinyonga nyonga.
Ya kubali.
Hatuna pesa kwenda kuchanga changa makao huko nini nini nini.
Tete matanga matanga matanga.
Acha Mungu akuchukue.
Lakini aliye juu amsaidie ama vipi kabu?
Fresh, lakini ameshindwa kujisaidia huku duniani, atasaidiwa na nani huko mbele?
Sio pale tayari ana hukumu, ashahukumiwa yeye.